Aliyekuwa Jaji Mkuu David Maraga amemkosoa Rais Uhuru Kenyatta kwa uamuzi wake wa kutowaapisha majaji 6 kati ya 40 walioteuliwa na tume ya huduma za mahakama JSC. Maraga sasa akimtaka rais kurekebisha makosa yake na kuwaapisha majaji hao anaosema walihukumiwa visivyo. Maraga alikuwa akizungumza kwenye mahojiano na runinga ya KTN News akisema atamkumbuka Rais Kenyatta kama kiongozi aliyependa kupuuza sheria.
Issues, which issues were never.
Katika mahojiano yake tangu kustaafu kama jaji mkuu, David Maraga amemkosoa vikali Rais Uhuru Kenyatta kwa kile alichokitaja ni kukiuka sheria kwa kutowaapisha majaji wote 40 walioteuliwa na tume ya huduma za mahakama JSC.
Rais hana mamlaka kabisa kabisa kusema amini aachili huyu au auachilie huyu.
Yes.
Hayo mamlaka yamepewa watu wengine. Eh? Rais ako na sehemu yake ya kufanya na afanye ile sehemu yake ambayo anatakikana kufanya, asije kaingilie sehemu ya watu wengine.
Yeah.
Maraga akisema ni makosa kwa majaji hao 6 kuhukumiwa bila kupewa fursa ya kusikizwa na kusisitiza majaji hao wanapaswa kuapishwa, na iwapo kuna masuala yaliyoibuka kuwahusu, sheria inapasa kufuatwa.
We have lynched in public 6 judges,
Yeah.
6 judicial officers. We are literally, and if we keep quiet and allow it to go on, these judges will have their reputations and their careers totally ruined.
Yes.
There is no reverse gear in that process. Once the JSC has made recommendations and sent them to the president, it cannot recall the names and begin examining anything that has gone there.
Yes.
Whatever it will examine will be in the form of a formal complaint lodged under Article 168 of the Constitution for removal of a judge.
Hapo jana aliyekuwa jaji mkuu Willy Mutunga alikosoa uamuzi wa rais akisema ni ukiukaji wa sheria, maoni ambayo yanaungwa mkono na Jaji Maraga.
I've read it carefully. I agree with every word in that statement. Yes, sometimes when a situation gets so bad, it requires that people be frank enough, people be brave enough to state what the position is.
Na uamuzi wake wa mwisho kuhusu uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta.
I'm sorry to say that I will remember him as a president who had no regard for the law. It's unfortunate, but that's a fact.
Huku hayo yakijiri, kesi iliyowasilishwa mahakamani na Katiba Institute kupinga uteuzi huo wa majaji 36 itasikizwa tarehe 26 mwezi huu. Majaji watatu wa mahakama kuu watasikiza kesi hiyo.